Tuanze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, naomba niombe. Baba, kwa jina la Yesu, ni jioni nyingine ambayo umetupa ya kuweza kuwa darasani kujifunza maneno yako. Mungu, tazama, ulimwambia Mariamu amechagua jambo jema kukaa miguuni pako kujifunza. Martha alikuwa anahangaika na mambo mengi, lakini Mary alichagua kutulia miguuni kwa Yesu. Naomba ukatufunulie yale tunajifunza leo katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Somo kubwa linasema jinsi ya kufanikiwa katika maombi. Na tulishaongea tukasema kwamba maombi ni nini. Nilitoa tafsiri tano za maombi kwa kurudia tu kwamba nilisema maombi ni kupeleka haja zetu mbele za Bwana. Sababu Mungu anasema haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Lakini tukasema tafsiri ya pili, maombi ni mawasiliano kati ya kwako na Mungu. Katika neno la Mungu anasema kwamba njoo tujiane, eleza haja zako upate kupewa haki yako. Tukasema tena maombi ni njia ya kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu anasema anatafuta watu ambao wataniabudu katika roho na kweli. Lakini pia tukasema maombi ni mahusiano kati yako wewe na Mungu, relationship kati yako na Mungu. Na pia tukasema maombi ni njia ya kuonesha kwamba unampenda Mungu. Mtu unayempenda unakuwa una muda naye, una spend quality time together, unakuwa na intimacy. Kwa hiyo maombi ni njia ya kuonesha unampenda Mungu. Lakini tukasema maombi si kumwamuru Mungu. Maombi sio kumwamuru Mungu kwamba unasema Mungu nakuamuru au Mungu usipofanya hivi. Au pia tukasema maombi sio kumpa Mungu taarifa. Kwa hizo ni tafsiri za maombi. Haleluya.
Amen.
Sasa leo tunaingia aina za maombi. Aina za maombi. Kwa hiyo aina ya kwanza ambayo tutaangalia ni dua. Kwa wale wanaandika kwa Kiingereza wanaweza kaandika supplication. Katika kitabu cha Timotheo sura ile ya 2 mstari wa kwanza, anasema basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo pale tunaona tuna dua, tuna sala, tuna maombezi, tuna shukrani. Kwa hiyo usifikiri kwamba Mtume Paulo alipokuwa anaongea hapa alikuwa hajui kwamba kuna tofauti ya dua au tofauti ya sala. Iko tofauti. Sasa dua ni nini? Dua kwa jinsi ambavyo nimejifunza ni maombi ya kuombea mahitaji maalumu kwa ajili yako na watakatifu wote kwa unyenyekevu na bidii. Narudia tena. Dua au supplication ni maombi ya kuombea mahitaji maalum kwa ajili yako na watakatifu wote kwa unyenyekevu na bidii. Unaweza ukawa unaomba Mungu aimarishe katika wokovu, unaombea ulinzi, unaombea huduma, Kwa hiyo lakini unaomba kwa ajili yako au kwa ajili ya watakatifu. Katika ile Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, usifungue Biblia wewe andika. Chana Biblia kabisa. Katafute mahali pa kuandika. Naona. Anasema Waefeso 6:18. Anasema kwa sala zote, sawa, na maombi. Sawa, pale sala zote, sikiliza, hasa kwa sala zote na maombi. Sawa? Mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Umeelewa vizuri? Na usikize vizuri, naomba unisikize. Na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Watakatifu wote ni pamoja na wewe. Kwa hiyo nataka kuzungumza kwamba dua kwa hiyo ni maombi ya kujiombea wewe kama mtakatifu na kuombea watakatifu. Ukisoma kwenye ile Biblia ya Kiingereza, anasema praying always with all prayer and supplication in the spirit and watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints. Waefeso hiyo Ephesians 6:18. Kwa Kiingereza nitaka nipate neno supplication. Kwa hiyo mkidumu katika kuombea watakatifu. Kwa hiyo ni supplication. Unafanya supplication, unaombea watakatifu. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ukisoma kwa hiyo Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, asa dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukurani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango wa lile neno, tuinene siri ya Kristo, ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nizirishe nipasavyo kunena. Naona? Kwa hiyo ni maombi ya kuombea watakatifu. Kwa hiyo unapoomba kwa ajili ya watakatifu, tutakuja kuona baadaye maombi mengine ambayo ni maombi ya intercession, ambayo ni kuomba kwa ajili ya watu wasiokoka au hata kama ameokoka lakini hawezi kuomba. Kwa hiyo nazungumza hapa supplication ni kuomba kwa ajili ya watakatifu, shida za watakatifu na kujiombea wewe peke yako. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wathesalonike sura ya kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Asa kwa hiyo twaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akitimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu. Paulo hapa anasema kwa hiyo nawaombea, anasema kwa hiyo twawaombea, maana yake ni watakatifu. Mungu awaimarishe, kwamba Mungu awakitimiza kila haja ya wema. Tuko pamoja? Kwa hivyo dua ni maombi yanayohusisha pande mbili, watakatifu kuombeana, kuomba na kuombea. Tuko pamoja? Kwa hiyo sio unataka kuombea peke yako. Tunapozungumzia dua, maana yake ni maombi ya wewe unaomba, lakini pia unaombea watu wengine. Kwamba sio wewe peke yako, sio wewe kwamba uombewe tu, kwamba wewe sasa unaombea lakini pia unaomba. Tuko pamoja?
Amen.
Kwenye ile Wakolosai 1 mstari wa 9, Wakolosai 1:9. Anasema kwa sababu hiyo sisi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjaze maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Sikiliza, na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa. Kwa hiyo kuomba watu wa Mungu wajazwe maarifa ni muhimu sana. Kwamba sasa hivi watu wa Mungu hawana maarifa. Hawana maarifa. Ndio maana unaona mambo mengi yanayoendelea. Ndio maana Mungu aleta somo hili kwa wakati ili wewe usimame kwenye nafasi kama alivyosema Habakuki, akasema nitasimama kwenye nafasi yangu. Paulo hajaacha kuwaombea watakatifu hata siku moja. Ndio maana nikasema tuwe na mzunguko wa maombi, prayer cycle ya kuweza kuombeana kila siku. Na nikasema angalau siku kwa siku dakika 10, na Mungu akinisaidia kuanzia Jumapili ijayo tutakuwa na kitu kinaitwa praying card, kwamba kama utakuwa unaomba kila siku kwa dakika 10 unapata kadi. Dakika 20 kila siku unavyoenda kadi, mpaka unapoenda kufika lisali moja kadi. Yaani kila siku uweze kuomba, lakini at least dakika 10 uweze kukaa magotini kujiombea na kuombea watu wengine. Na anasema dakika 10, simaanishi kwamba usome maombi marefu, lakini najua kwamba watu wengi hata dakika 10 hawana. Kwa hiyo ni bora hata tuwape segment kidogo ili waweze kuwa wanaomba kila siku. Amen. Kwenye Waibrania 13:18 sasa tuombeeni, maana tuwatamani kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Tuombeeni. Anaomba tuombeeni ili waweze kuwa wana nia njema, lakini wakati mwingine ile nia njema inashindikana, kwa maombi yatasaidia. Tuko pamoja?
Amen.
Naomba useme amen.
Amen.
Sasa haipendezi kwa mtu aliyeokoka na kukomaa kiroho kutaka aombewe tu pasipo yeye kuomba na kuombea wengine. Huo ni ubinafsi. Mwambie mwenzako huo ni ubinafsi. Usimesikia watu ambao naomba niombee bwana, alafu anajiona kama yeye yuko busy, hana muda wa kufanya nini? Wa kuomba. Kwa hiyo anafikiri wewe una muda wa kuomba, yeye ana muda, lakini itakuwa kwamba kuomba na wewe kumuombea. Sasa msitende katika ile Wafilipi ile 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Sasa msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie na mambo ya wengine. Kwamba usitake watu wakuombee peke yako tu. Kama na wewe angalia mambo ya watu wengine, na wewe omba kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa ajili ya watu wengine. Amen. Nenda kwa master ambaye akupe peni na kalamu, utakuja kulipa. Naomba uondoke.
Fanya haraka. Anasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Nisema dua ni maombi ya kuomba kwa unyenyekevu. Amen. Kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Mtu aliyeokoka, sikiliza vizuri hapo, na kukomaa na kujazwa Roho Mtakatifu, anapasa aombewe pasipo yeye kuomba mwenyewe pale tu anapokuwa hawezi kuomba kwa sababu ni mgonjwa sana au ana sababu nyingine. Yaani kama wewe sasa hivi, yani ili uombewe ni kama ni mgonjwa au huwezi kabisa. Kwenye ile Yakobo sura ya 5:14 mpaka 15 anasema, Yakobo 5:14 mpaka 15 anasema, mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na aite wazee wa kanisa, nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa yule mgonjwa, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Tuko pamoja? Kwa hiyo mahali tu ambapo utaombewa pasipo wewe kuomba, nisikie vizuri, unahitaji maombi ni pale ambapo huwezi. Kuna wakati unakuwa huwezi, unakuwa umelala kitandani, lakini kuna wakati pia unakuwa huwezi, inawezekana umesongwa na mambo, huwezi kufanya jamani kuomba. Huo ndio wakati wewe kuomba, lakini sio kwamba unataka utoe request za kuombewa wakati wewe hauombei wengine. Yaani huna mpango wa kumwombea mtu mwingine, lakini unataka uombewe. Mchungaji niombee, mzee wa kanisa niombee, dada fulani niombee, jamani niombeeni tu, niombeeni tu. Asema fungeni hata na kuomba, lakini yeye yuko anakula, Wewe unafunga na kuomba. Hiyo sio haki wala sio sawa. Mtu aliyeokoka anatakiwa sasa aombe. Sasa tuna katika maombi haya ya dua yanafanyika katika njia mbili. Njia ya kwanza ambayo leo tutaiangalia ni kuomba binafsi au tunasema ni personal prayer. Hii ni muhimu sana, nataka hapa nikuweke hapo. Personal prayer. Hapo unajiombea mwenyewe na kuombea wengine au kuomba pamoja, ambayo inaitwa corporate prayer. Hapo mnaweza kwamba kujiombea wenyewe au kuomba mahitaji maalum, mnakuwa lakini ni aidha ni kanisa au ni watu wawili. Sasa twende kwenye maombi binafsi ambayo sasa unakuwa unaomba kwa ajili ya mahitaji yako na kwa ajili ya mahitaji ya watu wengine. Maombi binafsi haya ni maombi sasa, usikize na kupeleka kwenye wewe kuwa muombaji. Haya ni maombi ambayo unaomba wewe peke yako, unatafuta mahali pa utulivu ambapo hakuna watu, ni wewe na Mungu. Mara nyingi Yesu alijitenga na kwenda kuomba mahali. Kusoma kwa ile Marko 1:5, Marko 1:5, Marko 1:5. Usifungue, nitakusomea pale. Asema Marko 1:5, hata alfajiri na mapema sana akaondoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Unasikia vizuri? Nasikia vizuri? Nazungumzia personal prayer. Yesu mapema alfajiri akajitenga na wanafunzi wake, akajitenga na watu, akaenda mahali ambapo hakuna watu akaomba. Unafikiri kwa nini ujitenge? Kwa sababu maombi kama umeamua kuomba, si ndivyo? Kama uko serious sasa, labda unataka kuombea hitaji maalum, labda la kanisa. Unataka kuombea, wewe acha, wewe endelea mambo utapata baadaye. Fuatia hapo ulipokuwepo sasa hivi. Unataka kuomba maombi maalum. Sasa dua ni maombi maalum. Inawezekana kuna hitaji uliko nalo unataka kupeleka kwa Mungu. Inawezekana hitaji la kikanisa unataka kulipeleka kwa Mungu wewe mwenyewe. Kwa hiyo unajitenga. Inawezekana ni mama anataka kumwombea mume wake. Haitapendeza. Unaanza kuomba mume wako anakusikiliza. Yamkini wengine unakuta wanapigwa, wanaomba, akati anaomba anashangaa anapigwa ngumi, na unajua anapigwa kibao. Kwa nini? Labda alikuwa anamwombea mume wake aache ulevi. Labda alikuwa anamwombea mume wake, labda alikuwa labda ana nyumba ndogo amesikia. Kwa hiyo anaanza kuomba, anavyoomba pale yule mume nafikiri atamwacha, atampiga. Kwa nini? Kwa sababu ameomba hajajitenga. Lakini unajitenga pia kupata utulivu. Unapoomba kama ni nyumbani, hata kama una nyumba kubwa, wakati mwingine mimi pale nyumbani kwangu nimeshaona mara naomba, mara mtoto ameingia, baba baba, mara sijui hiki, mara unaomba kama ni mama au ni baba anaomba, unaulizwa hiki, unafanya hiki, mara unaomba mgeni anafanya nini, kaingia. Lakini wewe ulitaka kutoa muda. Mtu mmoja ananifuata, unanielewa vizuri? Kwamba unataka kuomba sasa, lakini kuna Kuna mwingiliano. Ndio maana Yesu alikuwa anajua akiomba Petro atakuja atamuuliza mwalimu vipi? Watu watakuja wataka waponywe. Haiwezekani kwa sababu pale watu wanakuja pale nyumbani. Naona. Lakini wengine inawezekana nyumba ulioko hakuna utulivu, labda umepanga chumba kimoja na mko na watu wengi, ni ngumu kuomba. Unaomba labda nyumba labda ni ndogo, kuna TV inaongea kule, labda unasikia mpira, wengine wanashangilia, unashangaa mtu alikuwa anaomba mara anatoka na yeye anashangilia hiyo, naona kwa sababu alikuwa ina disturb, labda ni tamthilia unaipenda, unaomba unaanza ukisikia kule, unafanya nini? Unatoka kuja kuangalia nini? Tamthilia. Sijui kama ile ni na Samsoni mnanielewa. Kwa hiyo unakuta hivyo, labda kwa mfano ni mama anaomba, unasikia mtoto huko analia, utaendelea kuomba, lazima uangalie mtoto nini kimetokea, mbona mtoto analia. Kwa hiyo unaanza kutoka kwenye maombi, kwa sababu maombi ni serious issue, it's serious business mbele za Mungu. Kwa hiyo sasa unakuta badala ya kuomba unakuta sasa unaenda kumwangalia mtoto, badala ya kuomba unaenda kumwangalia mgeni. Kwa mfano kama leo ilikuwa sijaomba, nilikuwa nimepumzika, lakini mara nashangaa mgeni kaja. Kwa hiyo nikatoka nikaenda kukaa na mgeni masaa mawili. Kama nilikuwa naomba, maombi yangefanya nini? Yangeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kujitenga, Kwenda ukisoma kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 6, sasa bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Na maana nirudie tena, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, ukishafunga mlango. Sikiliza hapa, watu wanaweza kutafsiri kiroho na pia wanaweza kutafsiri kimwili, yani literal translation na spiritual. Ukitafsiri kimwili ni maana yake kwamba ufunge mlango. Mlango maana yake kila chumba kinakuwa kina mlango. Maana yake ukiingia kwenye chumba cha ndani, sio sebuleni, kwenye chumba cha ndani funga, maana yake mtu mwingine hawezi kuingia. Kuna watu wengine ambao wamekuwa ni watu waombaji katika mlango wake, wale ambao weza wamekaa kwenye, wameshatembea kwenye hoteli za kisasa, kuna kibao ambacho kinaandikwa do not disturb. Maana kuna watu ambao wanakuja kufanya usafi, kwa hiyo wakiona kile kibao kimeandikwa don't disturb, maana yake wanapita hicho chumba, lakini usipoweka maana yake wataingia. Na nakumbuka wakati mmoja tukiwa hoteli moja, kila asubuhi dada mmoja anapita, housekeeping, housekeeping, housekeeping. Ile sauti ilikuwa kile inanikera. Lakini sasa ndio wakati wake anataka afanye usafi. Ikifika saa 4, hata kama uondoke lazima utoke upishe, wafanye usafi, wabadilishe mashuka, uendelee, si ndivyo? Sasa ukiwa ndani na wewe kwa hiyo wako watu ambao wameandika na wenyewe nyumbani, sio kwa nyumba za wageni, kaandika don't, usisumbue. Kwa hiyo unajua kabisa huyu hapa yuko kwenye maombi. Kwa hiyo huwezi kwenda kugonga ule mlango, kwa sababu yule yuko mbele za nani? Za Mungu. Na hata ukigonga hata kufungulia, kwa sababu ndio. Lakini kuepusha, kwa sababu kama upo we ni baba, kama uko we ni mama, kukitokea tatizo, hata kama ulishaweka don't disturb, kama ukasikia hapa kuna moto lazima uache maombi ukashughulike na nini? Na moto. Kama ni mtoto, kama unasema ameumia, lazima uache maombi ukashughulike na nani? Na mtoto. Hautaweza kuendelea kuomba. Ndio maana Yesu akajitenga. Ndio maana wewe pia unataka ujitenge, uingie kwenye chumba chako cha ndani. Lakini chumba cha ndani pia kinaweza kisiwe chumba cha ndani cha chumba, lakini ikawa ni chumba cha ndani katika mawazo. Kwa mfano, unaweza sasa hivi umekaa na mtu hapa, inawezekana akifunga moyo wake unafikia na kuangalia hivi, kumbe yeye yuko mbali, yuko nyumbani anawaza maharage, yuko nyumbani anawaza, lakini unamwona yuko pale. Na kwa mtu unaweza kaongea naye kafunga moyo wake. Kwa hiyo unaweza ukafunga chumba chako cha ndani. Unaweza, inawezekana mnasafiri. Kwa mfano nasema utaweza kuona maombi, unaweza kuomba wakati umesafiri.
Kwa hiyo ukafunga chumba chako cha ndani, TV inaongea pale, watu wako, lakini wewe uko mbali kabisa unaomba. Yaani umeshafika mpaka patakatifu pa patakatifu, lakini uko kwenye basi umefunga chumba chako cha ndani unaomba. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo umefunga chumba chako cha ndani. Kwa hiyo unaweza ukafunga, kwamba ukafunga kile chochote ukaconcentrate, inawezekana. Ukaomba, inawezekana mko kwenye mwendo kasi, ukafunga chumba chako cha ndani, ukaingia kwenye maombi. Si, mtu mmoja anaelewa. Ukaingia kwenye pale pale, ndio maana usiseme tu una muda wa kuomba wala huwezi kuomba. Unaweza kuwa ofisini ukafunga chumba chako cha ndani, ukaingia baba yako anayo sirini, sababu baba yako anayo sirini. Inawezekana unaomba kwa mawazo. Kwa hiyo watu unaomba, Mungu Baba anasikia, anaona kwamba hapa Samsoni hapa anaomba. Uko kwenye interview ya kazi. Sasa kwenye interview ya kazi unafanyaje? Si pale unaingia unafunga chumba chako cha ndani. Kwa hiyo mtu anaweza kaja akakugusa, kumbe mawazo yako mbali. We unaelewa kufunga unaweza kukutana na mtu wakati mmoja nilikutana na mtu Kariakoo, anatembea lakini haoni, yani yuko anaongea mwenyewe. Mambo mengi ya maisha, ya maisha yatakupiga. Unaongea tu peke yako. Bwana, watajua wenyewe. Hata hiyo kodi mimi sitalipa. Kwanza zile biashara zenyewe sasa hivi haziendi. Hivi ada ya shule lakini itakuwaje? Yaani anaongea peke yake mwenyewe, yuko katikati ya barabara. Ndio unakuta mtu anagongwa au anapigiwa honi, hayupo pale. Nataka kusema, nakupa ufunuo leo. Funga chumba chako cha ndani. Inaweza ukaamua kwenda mahali au ukafunga hata kwa kanisani, ukafunga chumba chako cha ndani, unaomba. Kuna mambo yako sawa, you pray. Unaomba na watu hawatasikia, hawataelewa. Wewe uko unaomba. Washangaa labda umekaa mahali, umekaa na unasafiri, ukahisi uko na mchawi katikati yako. Pale unafunga, labda unasafiri na ni mchawi pale, unafunga chumba chako cha ndani. Pale pale unaomba, yeye hakusikii. Anashangaa moto unawaka, anamwambia dereva, simamisha gari, nataka nishuke. Kwa nini? Kuna mtu amefunga chumba cha ndani, akaingia, akaomba. Haleluya. Yuko kwenye, piga Yesu makofi katika hilo. Kwa hiyo unaingia kwenye chumba cha ndani. Sijui unaelewa ninachosema. Sasa kwa baba yako aonayo sirini atakuona. Watu hawakuoni, hawajui unafanya nini, hawajui unaomba. Umeingia kwenye chumba cha ndani. Yuko mtu mmoja alisema alikuwa jeshini, yeye akaamua kufunga chumba cha ndani, kwamba watu walikuwa hawaruhusiwi jeshini kuomba, hawaruhusiwi. Sasa akasema afanyeje? Lazima aombe, naye ni muombaji. Alichokifanya, anaingia kwenye blanketi, anajifunika gubigubi pale, anapiga maombi ya hatari ya lisali moja. Akagundua mbinu nyingine kwamba anaingia chooni, anakaa chooni, anapiga maombi yake, akimaliza maombi yake ana flash, alafu anatoka. Watu wanajua kwamba jamaa alikuwa yuko anafanya mambo mengine, kumbe alikuwa anapeleka mahitaji yake mbele za Bwana. Kwa hiyo chumba cha ndani, haleluya. Sasa hatuombi ili tuonekane na watu. Biblia inasema ukifanya hivyo maana yake umeshapata thawabu yako mbele za watu. Tuko pamoja. Na kama hata unaamua kumwombea mtu, sababu unaweza Mungu akupa mzigo wa kuomba kwa ajili ya mtu, sio lazima yule mtu ajue unamwombea, unless kama Mungu anataka ajue au amekuomba muombee, sasa unamwambia ninakuombea. Na nimegundua watu wengi ambao wanapokea maombi ya watu ya kuwaombea, wengi hawaombi. Kwa hiyo kama unategemea Samsoni, kuna mtu anakuombea, muombea niombee, asilimia kubwa hawafanyi. Kwa sababu kama mtu hawezi kujiombea yeye mwenyewe, atakuombeaje wewe? Sababu una muda. Kwa hiyo unaamini naombewa, ndio maana it's better unakuwa na uhakika pale unapoomba wewe peke yako. Ndio maana tunazungumzia haya maombi. Haleluya. Kwenye ile Mathayo 6, hiyo hiyo 6:5 anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali, wapenda kufanya dua, hayo wamesimama, wapenda katika masinagogi na pembe za njia, ili waonekane na watu. Naona kwamba anaomba ili aonekane na watu, anaomba ili aonekane na mchungaji. Kama anasikia mchungaji yuko sasa hivi kuna mambo ya ajabu. Unakuta mtu anaomba alafu yuko anafika Facebook, Kaya anaomba Riba baba baba. Huko anajichukua. Unaona, anachukua kwamba mumuone kwamba na yeye anafanya nini? Sasa jiulize, unaomba wakati, kwa hiyo sasa unaomba, chukua selfie, watu wakuone kwamba unaomba, wakuone kwamba unafunga, si ndivyo? Kama unaambia sasa niko nimefunga, niko kwamba hata ukifunga watu wote wajue kwamba umefunga. Yaani utafanya kila mbinu ili Samsoni ajue kwamba umefunga, kwamba ajue kwamba amefunga. Kwa hiyo kwamba watu wakuone kwamba sasa niko siku ya 9, kama mnafunga maombi ya kanisa la mahali pamoja, mnapeana taarifa, si ndivyo? Lakini kama maombi yako binafsi yanatuhusu nini? Unless kama unatoa ushuhuda kuwajenga watu. Lakini ufunge siku 100, ufunge siku 10,000, hiyo ni ya kwako wewe nani? Na Mungu. Kama unamwombea mchungaji, huna haja mchungaji kujua kwamba unaomba. Kwa unajua kuna watu tu wanaomba. Kama kuna haja, lakini sasa mchungaji, kama sio maombi yangu, wewe uombe usiombe, bado kazi ya Mungu itaenda. Haleluya. Kwa sababu Mungu hakutegemei wewe. Haleluya. Kwa sasa mimi basi nione sasa, nitaacha kuomba nione kama huduma itaenda mbele. Ya, nitaacha kuomba nione, hata uache kuomba, bado Mungu ana watu. Bado Mungu anasema. Kwa hiyo wewe unapoomba ni kwa faida yako wewe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka nikwambie Biblia haijasema tuombe wakati gani. Tuko pamoja? Sasa niombe wakati gani? Wakati gani ndio mzuri wa kuomba? Kwamba labda wakati gani ndio Mungu anasikia. Najua kuna watu wanafikiri kuna muda ambao Mungu sasa anasikia. Kwamba muda huu Mungu atakuwa hajachoka. Mungu wetu hachoki wala hasinzii. Mungu wetu anafanya kazi masaa 24. Amen. Lakini tutaona Danieli alichagua kuomba mara tatu kwa siku. Yeye alichagua ataomba mara tatu. Nabii hajatuambia anaomba mara tatu, labda ni asubuhi, mchana, jioni, lakini ni mara tatu kwa siku aliomba Daniel, mara tatu kwa siku. Sasa kila wakati katika siku ina umuhimu wake katika maombi, lakini wakati sio ndio utakaosababisha Mungu asikie maombi yako kila wakati. Sababu labda sema kila mtu ana muda mzuri wa kwake yeye, yaani muda mzuri ndio anakuwa na nguvu, ndio anakuwa vizuri, ndio anakuwa fresh. Kwa mfano kuna watu ambao ni morning people, ambao ni watu wa asubuhi. Kwa mfano mimi ni morning person, kwamba napenda kuamka asubuhi wakati kumetulia ndio naweza. Mimi mchana siwezi kuomba kwa sababu akili zangu nakuwa hajatulia na mambo mengi. Yaani siwezi kabisa. Nitaomba lakini sio kama nikitulia ule asubuhi nikatulia vizuri. Hata kama nakusoma, mimi mchana siwezi kusoma. Naweza kusoma ile usiku na ndio muda wangu. Hasa mwingine wa kwake usiku hawezi kabisa. Mwingine mchana. Sasa mwingine labda ana shughuli nyingi mchana, kama mfanyakazi. Sasa ataombaje? Huko nisikiza kwenye mtu mmoja aliuliza swali la akili sana. Sema swali la akili sana. Aliuliza swali la akili sana. Akauliza swali, mchungaji, unasema tufunge. Lakini sisi ni wafanyakazi na kufunga inatakiwa ufunge, lakini ukifunga na utakuwa uombe. Sasa mimi nafunga, si nitakuwa nimeshinda njaa? Nafanyaje sasa muda wa kuomba sina? Lakini je, naweza kufunga usiku? Swali lilikuwa la akili sana. Lakini kuomba nikasema unaweza kaomba wakati wowote. Yaani hata kama umefunga ule huko unafanya kazi, haufanyi kazi masaa yale 12 yote. Kuna muda wa lunch, kuna muda wa mapumziko, kuna muda unapeleka faili kwa bosi kama ni secretary, unapeleka faili. Dakika zile unazopeleka faili unaweza ukafanya maombi unapotembea pale. Unapotoka kutoka unafanya huko Kimara unafanya kazi posta. Sasa wewe unafanya nini kuanzia Kimara mpaka posta unafanya nini? Si maombi pale. Si muda wa maombi, maana yake wewe unaingia kwenye chumba chako cha ndani. Haleluya. Kwa hiyo unaanza kuomba pale. Kwa hiyo usiseme hivyo. Kwa hiyo lakini mtumishi wa Mungu anaitwa Dag Heward-Mills anasema maombi ya asubuhi ni mazuri kwa sababu unakutana na Mungu kwanza kabla hujakutana na shetani. Maombi ya asubuhi.
Yale tuomba saa 8 usiku. Unakutana na Mungu kwanza kabla hujakutana na shetani. Haleluya. Sasa shetani sio lazima awe shetani mwenye mapembe au shetani shetani anaweza akawa ni mtu shetani akamtumia mtu. Asubuhi unaweza ukaamka tu, kwa mfano kama unafanya kazi, unafika tu ofisini, bosi anaanza anakuanzia, anaeleza, au unaweza ukaingia ukakutana na mfanyakazi mwenzako akaanza kukutukana, akaanza kukukashifu. Naona hao ndio tunaita unakuta hao ni mashetani. Sasa kabla hujakutana nao, wewe unakutana, unamwambia Mungu kwanza. Haleluya. Tuko pamoja. Na unanielewa ninachosema? Kwa hiyo asubuhi itakusaidia kwanza kuandaa mazingira, Unaanza siku unaikabidhi kwa Bwana. Kabla hujaanza chochote, unaikabidhi hiyo siku kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi unaweza kuomba asubuhi. Nazungumzia personal prayer. Naomba nisikilize. Unaweza kuamua kuanza asubuhi. Kama sasa mimi napenda kuamka hiyo asubuhi. Na hata Yesu mwenyewe uliona aliomba asubuhi, aliomba mchana, ni sawa. Lakini unaweza kutenga muda wakati wa chakula cha mchana ukaomba, au unaweza kuamua kutenga muda wakati wa jioni ukaomba. Luka 6:12. Unaweza kuomba asubuhi, nasema na wewe, ninavyoongea na wewe, anza kujipanga. Unaweza ukapanga muda wakati wa mchana kama nitaomba. Kwa mfano kama ofisi yako na lunch hour, ule muda wa lunch. Hata kama kwa mfano nasemaga kama umeamua kufunga baba masaa 12 kwa mfano. Wewe ni mama au wewe uko nyumbani. Ule muda wa chai ambao ungetumia, yani kwa chai unakunywa saa ngapi kwa dakika ngapi? Halo? Kwamba ule muda wa kupika chai, muda wa kunywa chai, huo muda hakikisha unaomba. Kama ni mchana, ule muda wa kupika chakula mpaka ukatenga ukala, hakikisha unafanya nini? Unaomba. Halo, mnanielewa ninachosema? Nazungumzia personal jinsi ya kuingia kwenye haya maombi binafsi, kwamba kwa hiyo kama ni mchana unaweza ukapanga, au kama ni jioni ukaamua labda jioni inaomba, unaweza ukafanya hivyo. Amen. Lakini pia unaweza kuamua kuomba usiku wa manane. Ukaamua usiku kama nilivyoamua mimi. Na nimeona watu wengi wanaamka siku hizi saa 8. Mimi kwangu imeshakuwa ni desturi. Ikifika saa 8 kamili, nikichelewa saa 9 lazima niamke. Siweki alarm. Lazima niamke. Kwa hiyo tayari imeshakuwa. Kwa hiyo ninaamka, ninasoma neno, ninaomba. Amen. Na haikuwa rahisi, lakini Mungu ametusaidia. Lakini kwa upande mwingine Biblia inasema tuombe bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. As a praying without ceasing. Omba bila kukoma. Sasa nisikilize. Nimekuja kugundua kuwa unaweza kuomba ukiwa unatembea, ukiwa unaendesha gari, ukiwa safarini, ukiwa bafuni, ukiwa gym, katikati ya mazungumzo, hata wakati mwingine unahubiri hivi, unaweza unahubiri lakini unaomba, bado inawezekana. Kwa hiyo hiyo inaitwa kuomba pasipo kuomba kila, yaani muda wote. Amen. Kwa kipindi cha nyuma nilifikiri maombi lazima uombe kwa sauti kubwa. Lakini sasa hivi nimegundua unaweza kuomba kwa mawazo. Sio lazima uombe kwa sauti. Na watu ambao wameshafika level ya juu katika maombi ndio wanaweza kuomba kimya kimya. Lakini kama bado hujafika level ya juu, huwezi, kwa sababu ukiomba kimya kimya utalala. Lakini unaweza ukakaa, yani ukakaa hivi, kumbe unanena kwa lugha. Yaani umekaa, watu wanashangaa huyu ni mjinga, ni kondoo huyu au nini? Lakini kumbe wewe sio kondoo, ni kwamba unaomba, uko katika roho na Mungu anaongea na wewe. Unaomba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaomba. Kwa mfano kama labda mimi ni mhubiri, nimealikwa labda kwenye kongamano na yuko mhubiri mwingine anahubiri pale. Mimi kama na Mungu akitaka niombe pale, Wale wanaweza wakaendelea kuhubiri, mimi nikaingia kwenye chumba cha ndani, nikaendelea kuomba na nikaa katika ulimwengu wa roho na Mungu akasema na mimi. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo maombi ni wakati mama au dada ulioko nyumbani, unaweza kuomba huku unaosha vyombo, unaweza kuomba huku unapika, unaweza kuomba huku una deki. Amen. Una deki unaomba, unaosha vyombo unaomba. Kwa hiyo usije ukaniambia huna muda wa kuomba. Kwa hiyo unataka uelewe kwamba sasa ni wakati wote naweza kuconnect katika maombi na Mungu atakusikia, sababu baba yako aonao sirini atakujaza. Kwa hiyo aweza kusema sasa nitaombaje au nitafungaje wakati nipo kazini? Unaweza kuomba huko unalima, ni mkulima unaomba, unapiga jembe unaomba. Kama watu walikuwa wakipiga jembe wanaimba, kwa nini usipige jembe ukaomba? Kwani watu wanapolima waimbaji? Sio wanaimba. Haleluya. Wale nimeonaga wale polisi wanakimbia. Pepo toka. Kemea pepo. Pepo toka. Kemea pepo. Pepo toka. Wanakimbia, wanaimba chaka mchaka chi chaka mchaka chi cha. Kwani unashindwa nini? Wanasema mchaka mchaka au wanaenda Yesu, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni onekana, Bwana tenda, Bwana okoa. Haleluya! Kama unaweza kuomba wakati wao wanaimba mchaka mchaka chinja, wanaona wanasema mchaka mchaka chinja, lakini wewe unachinja, unachinja mapepo, unachinja mambo mabaya, unachinja kwa ulimwengu wa roho. Haleluya! Kwamba wewe kwa unaweza ukaswitch, kwa sababu hakuna atakayeweza kufikiria. Unaposema hawakuangalii kwamba wanasema mchaka mchaka chinja au unachinja mapepo. Wao wanasikia tu, kumbe wewe unachinja. Tena pale yule wimbo kabisa, na wewe unaingia katika roho. Kemea pepo, unakemea kabisa katika jina. Yaani pale unaingia rohoni. Haleluya. Unaingia rohoni kabisa, unaanza kukemea kabisa. Unashangaa baada ya kukaa mchaka mchaka chinja, watu wanakaa chini wanakuambia nataka uniombee sala ya toba. Wala hujamhubiria, lakini ulivyokuwa unaomba pale ulishaomba. Ulikuwa unaomba wakati unakimbia. Kwa usiseme kwamba sina muda wa maombi. Utaona kwamba wewe hapo unazungumzia unaingia kwenye level ya juu katika maombi. Hapo ndio unakuwa mtu ambaye anaomba, unakuwa ni mtu wa maombi, sio unasubiri. Kwa hiyo ndio personal prayer kwamba wewe ni lifestyle yako, ni maisha yako, ni jinsi unavyoishi maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia haijaweka kiwango cha chini wala cha juu cha kuomba kwa siku. Maneno anachosema Biblia haijaweka kiwango cha juu. Mguse mwenzako masikio, mwambie Biblia haijaweka, mguse masikio. Biblia haijaweka kiwango cha juu wala cha chini cha kuomba. Nisikilize vizuri. Haleluya. Haijaweka kiwango kama sasa lazima uombe lisali moja. Usipoomba lisali moja, au lazima uombe masaa 5. Haijaweka hicho kitu. Tuko pamoja. Haijaweka, lakini tunaona tuko pamoja. Kwa hiyo haijaweka kwamba unaomba kiwango gani. Ila tunachojua kuwa Yesu aliomba maombi mafupi na wakati mwingine aliomba maombi marefu. Yesu ndio anaye kiongozi wetu, ndiye anatuongoza. Kwa hiyo wakati aliomba maombi mafupi pale Getsemane, unaweza kugundua kuwa Yesu aliomba kwa masaa takriban 3. Kwa nini unajua? Kwa sababu alienda mara ya kwanza akawauliza, mmeshindwa kukesha nami hata saa moja. Aliwauliza mara tatu. Kwa hesabu yako ya kuzidisha magazi juto. Haleluya. Tatu mara 100, tatu mara lisali moja mara tatu, unapata masaa mangapi? 3. Kwa hiyo aliomba na akauliza wanafunzi hata saa moja. Kwa hiyo aliona ataongeza hata kiwango cha chini kukaa naye kwenye maombi ni saa moja. Lakini haimaanishi ukiomba dakika 10 kwamba Mungu atakusikia. Tuko pamoja. Amen. Lakini kabla ya kuchagua wanafunzi wake, Yesu aliomba usiku kucha. Kama alienda akakaa usiku kucha. Kwa hiyo aliomba masaa 3. Aliomba usiku kucha. Lakini kuna mahali ambapo Yesu maombi yake hajazidi dakika moja. Aliposema kwamba mti huu ukauke, hajatumia masaa mengi. Alisema tu mti huu watu hawatakula matunda yako tena. Alipoenda kuomba kwa Lazaro, haijaisha dakika moja, alisema Lazaro njoo Lakini nataka kuambia, kumbuka kwamba kuna wakati wa kuomba dakika chache na kuna wakati wa kuomba masaa mengi. Sasa usiishie kwenye dakika chache, sababu hapa nadhani mimi hizo dakika 10 tu niombe. Mimi nataka kuhakikishia kama wewe sio mtu wa maombi, kiwango cha juu utachoweza kuomba maombi ni dakika 15. Na kama wewe sio mwombaji, kiwango cha juu ukijitahidi dakika 15. Mtu anaomba, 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 akiangalia saa ana dakika 10. Yaani muda wote unaomba, unaweza kuomba ukajua sasa umeingia kwenye unasali, unaingia kwenye maombi. Ukaingia kwenye maombi kwenye chumba chako cha ndani. Unaomba, unajua hapa, unaomba, unajua hapa lisali moja hapa, kama haijafika lisali moja na nusu hapa, Mungu anajua. Ukiangalia saa umeomba dakika 10. Ndio maana watu, ukitaka kugundua kwamba watu hawezi kuomba, ukigundua watu hawezi kuomba, njoo kanisani kwenye vipindi vya maombi. Vipindi vya maombi dakika 10. Lakini dakika 10 hizo ni kama lisali moja. Yaani mtu pale unaomba, mtu anasema mchungaji amalizi kuomba dakika 10, lakini hizo dakika 10 ni kama mzigo. Kwa nini? Kwa sababu hana maombi ya kwake binafsi kule. Kwa hiyo hapa ni dakika 10 ni kama lisaa moja. Lakini kuna maombi ya muda mfupi, lakini kuna maombi ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati nilienda, tulikuwa studio tuwarekodi, nilikuwa nahubiri studio ya, nafikiri ilikuwa ni wapo. Nilipofika pale yuko mhubiri mmoja, kipindi chake kilikuwa inaanza ni saa 2:30 mpaka saa 3. Nilipofika pale kuna mhubiri ambaye alikuwa kipindi chake inaanza saa 2:30 mpaka saa 2 mpaka saa 2:30. Kwa hiyo nilifika pale kwenye saa 2 kama kamili. Nilipofika pale umeme umekatika. Kwa hiyo nikakaa nusu saa. Hivyo karibia kuishi kipindi nikapanda kule. Na kupanda nusu saa ile nzima mhubiri yule amekaa, lakini hajafanya nini? Hajahubiri. Kwa hiyo akaniambia, "Pastor, umeme hamna, tuondoke." Nikamwambia, "Wewe ondoka peke yako. Mimi baada ya dakika 5 umeme utakuwa umerudi hapa." Nikaomba yale maombi. Ameshuka chini, kawasha gari, anataka kuondoka, anasikia umeme umerudi. Unajua alifanyaje? Alirudi akaniomba nimpe dakika 15. Na mimi pasipo hiana nikamruhusu. Lakini je, kama ningetakiwa niombe sasa masaa 3, si kipindi kingeisha? Lakini kuna kipindi cha kuomba pale pale. Kwa hiyo kuna maombi mafupi, kuna maombi marefu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sasa naomba nikusaidie pia hapa. Kama umejiwekea muda wa kuomba kama mimi kila saa 8 usiku niamke, wakati mwingine unaweza kujisikia kuchoka. Saa 8 unaamka unasikia kuchoka. Cha kufanya mimi ninachofanya, namshukuru Mungu, nafanya jamani, nalala, nitaamka tena wakati mwingine nitaomba. Siku nyingine nikiwa na nguvu nitaomba. Sasa watu wengi wanatofautiana katika hapa, nisikilize. Watu wanatofautiana, naomba nisikilize, wanatofautiana kwamba je, upange muda lisali moja, niombe lisali moja, au nipange niombe masaa 3, nipange au nisipange? Wengine wanasema kwamba hakuna haja ya kupanga, wewe ingia kwenye maombi tu, omba. Lakini mimi nasema ni muhimu kupanga kwamba nataka niombe lisali moja. Kwa nini? Kwa sababu usipopanga hautajua kwamba unaweza kufikiri umeomba masaa mengi, lakini kumbe umeomba dakika 5 kama nilivyosema. Lakini madhara mengine ya kupanga muda au kusema labda nitaamka, labda mwingine anasema labda nitaamka saa 8. Sasa ukuta imefika saa 9, akiamka anaanza kujisikia hatia. Mbona nilisema niamke saa 8, sijaamka saa 9. Niliongea, nilifanya mahojiano na mama mmoja huko Kilombero. Nikamuuliza kwamba una mpango wako wa maombi ukoje? Yeye akaniambia anaamka saa 8:30. Nikamwambia ikitokea hujaamka saa 8:30, akaniambia ikitokea sijaamka saa 8:30 nimechelewa, najisikia hatia, najisikia kama nimetenda dhambi. Nikamwambia hujatenda dhambi, wala huna haja kujisikia hatia. Kama umechoka mwili utakuwa fanya nini? Upumzike. Tuko pamoja. Kwa hiyo kama umepanga muda, usipoweza kuomba wewe, Haleluya. Umepanga kuomba lisali moja, ukaomba, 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 ukaangalia ni dakika 15. Ufanyeje? Imefika dakika 15, omba tena dakika 15 zingine. Omba tena. Ukisha dakika 15 zingine utakuwa umeomba nusu saa. Kwa hiyo ukichoka achana na haya maombi, endelea mambo yako mengine. Siku nyingine ukija umeshafika nusu saa, utafika lisali moja. Nilipoanza kuomba nianza dakika 15, ni lisali moja. Mpaka sasa imefika mahali naweza nikakaa magotini masaa 7 mpaka masaa 8 unakaa magotini. Lakini inaanza taratibu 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 mpaka usianze kulazimisha uombe masaa 3 wakati hujaweza kuomba lisali moja. Haiwezekani. Amen. Nasema amen.
Amen.
Naba kama kuna mtu ana swali mpaka hapo kwanza. Karibu. Kama una swali katika na nataka kwamba utoke hapa uanze kujipanga kwenye maombi. Inawezekana ulikuwa unafikiri unaomba lakini bado hujafikia kwenye nidhamu ya maombi. Kama una swali karibu. Na pia hapo hapo hiyo ni kuomba masaa mengi, lakini kuna kufunga. Kwa mfano unataka sasa, unaanza kwenye maombi, unataka uingie kwenye level nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufunga. Mimi nilipoanza kufunga masaa 12 siku moja, masaa 12. Ai, ni shida. Nikaona yani naona kama muda uendi. Masaa 12 tu. Kuna mwingine anafunga, kuna wakati nilifunga ikafika saa 6. Bwana nikafungua. Naona. Kwa saa 6 nikaona mambo yaendi, nikafanya nini? Nikasema Mungu anajua, Mungu anaelewa. Mungu anaelewa. Mungu anajua kabisa kwamba mimi mtumishi wake nilikuwa na nia ya kufunga lakini nimeshindwa. Nikaanza hivyo, unafunga maajabu ya dunia. Unafunga hiyo siku unafunga, yani siku chakula kinachopikwa pale ni cha kufa mtu. Kwa hiyo unaona Bwana sasa ngoja nitafunga siku nyingine. Naona. Kwa hiyo unakuta hivyo. Kwa hiyo ilikuwa struggle ile nilipoanza kufunga. Alafu unaangalia masaa, unaangalia. Kile ukiangalia saa 1, ukiangalia saa 2, ukiangalia unajua sasa hivi itakuwa imefika saa 7 au sasa hivi itakuwa saa 11. Ukiangalia hivi ni saa 6:30. Unaona mbona muda uendi? Wewe mawazo yako unawaza uji. Wewe unasema ifike tu nikafungue yani. Mwingine anafunga, anafunga alafu analala. Yaani anafunga alafu analala ili yani masaa yafanye nini? Yaende kwa analala lake ni masaa yaende, ni kwamba njaa ile ukiwa umelala hata sasa hata usingizi wenyewe hauji. Unautafuta lakini usingizi unafanya nini? Hauji. Unapoanza kufunga, si ndivyo? Na kingine wakati mwingine cha ajabu nilichogundua, unaposema nitafunga kesho, njaa ndio inakuwa kubwa, lakini siku nyingine ambapo hujafunga unaweza kukaa mpaka hata saa 5 hujanywa chai. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini wala usikii, lakini kusema nafunga tu hiyo siku nakwambia. Sasa wengine wamegundua kwamba kama anataka kufunga anavizia ile saa 11, anaamka, ana mandazi yake, ana chai, ana chapati, ana ndizi, anakula kabla saa 10 na ngapi? Saa 12. Saa 12 kufika, oh, yuko fit. Amefunga, kumbe hamna kitu. Na hapo hata wengine wanafunga saa 10, lakini hawaombi hata muda wa kuomba. Mwingine anafunga ndio anakunywa maji kama ngamia. Ili kwamba, lakini nilianza masaa 12 ikawa shida, lakini baadaye Mungu akanisaidia nikaweza masaa 12. Baadaye nikajaribu kufunga masaa 24. Nakumbuka nilifunga tukiwa shule masaa 24. Ilikuwa kwenye Kasfeta nikafunga. Kesho yake asubuhi nikaenda. Nilifanya kosa kubwa sana. Yaani kwa sababu ile njaa ilikuwa ni joint mass. Kwa hiyo tukafunga, tumefika pale Kwa mnafunga asubuhi mnafika. Sasa wakatupa sasa kutaja kinywaji kimoja wapo ambacho ni cha kina gesi, kina rangi nyeusi. Naona cha baridi. Sababu ya njaa, kwa sababu nilipofika pale nikaichukua kile kinywaji cha baridi cha rangi nyeusi. Naona kinafunguliwa, kinafunguliwa. Nikakinywa. Nilisikia yani hiyo siku sitasahau. Nilisikia kuna kitu kinatembea hivi, kinatembea kama kinanikata, kinakata maumivu, kinapita kwenye utumbo, kinazunguka mpaka huku, maumivu yake. Nasikia huku kunachemka. Umewahi kuweka maji ya betri, unaona bwana nini? Inachemka, nasikia inachemka, inachemka, inachemka. Yaani ndio experience yangu ya kwanza ya masaa 24. Njaa ikaniletea ninywe kitu kama hicho. Nitakuja huko mbele nitafundisha kanuni za kufunga na kufungua vizuri. Kwa hiyo nikaweza masaa 24. Sasa siku moja nikatangaza maombi ya masaa 24, masaa siku tatu, siku sabini, masaa 72. Tukatangaza pale kanisani, tukafunga na watu wengine. Kizaazaa. Siku ya kwanza na ya pili mambo yalikuwa ni magumu. Wengine walikuwa kabisa kama mlenda hawawezi hata kutembea, wamelala hawatembei. Yaani kama umekuta kondoo ambaye kondoo ambaye hajala majani siku tatu. Wengine ndio hivyo wanatakiwa wabebwe, hawawezi. Yuko na mmoja alifunga siku tatu, siku ya pili alikuwa anakuja kanisani akaanguka, watu wakakimbia pale wanakemea pepo. Waambia sio pepo huyu amefunga siku mbili. Kwani kwa sababu inawezekana aliruka stage. Kwa hiyo inataka uchukue hatua kwenda hatua unapo. Sasa sizungumzia hapa kufunga, lakini nakupa tu kwamba unaweza kupigia hatua kama Mungu akupeleka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wakati mmoja tukatangaza maombi ya siku 30. Sio ya masaa 24, masaa 12. Hali ilikuwa na yenyewe ni tete. Hali ilikuwa tete, lakini Mungu alitusaidia. Na niliwaambia tena kuna wakati tulitangaza, mimi mwenyewe sasa niliingia maombi ya siku 14, masaa 24. Hey, ilikuwa siku ya kwanza ilikuwa ngumu, siku ya pili ilikuwa ngumu, siku ya tatu mambo yakalegea, siku ya nne safi, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, siku ya tisa, siku ya 10 nilikuwa naenda kanisa kwenye maombi, nikaona nyota wakati kuna paa, lakini nikaona nyota ziko nani, naona nyota, jasho likanitoka, mwili ukaisha, lakini Mungu alinisaidia. Kwa hiyo nilichukua hatua. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo sasa usisikie mtu kafunga siku 7 na wewe ukataka ufunge siku 7. Kuna wengine wanasikia wanasema funga mpaka siku 90. Wengine siku 40. Unakuta mtu amefunga, wanambeba, wanaenda wanamzika. Sababu ameshakufa. Sababu kama Mungu hajakuongoza ni tatizo. Nataka kuona kwamba unawezaje kufunga masaa mengi ni katika uwepo wa Mungu, kufunga siku nyingi. Sababu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa maombi ni huduma kama ilivyo huduma zingine. Neno la Mungu linatupa habari za nabii mke ambaye kazi yake ilikuwa ni huduma, kudumu hekaluni akifunga na kuomba kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu. Yaani maombi ni huduma kama ilivyo huduma nyingine, kama ilivyo huduma ya uchungaji, kama ilivyo huduma ya uinjilisti. Kuna mtu anaweza akapewa huduma ya maombi. Kama huduma yake ni maombi, kila mtu anatakiwa aombe. Kila mtu anatakiwa awe mwinjilisti. Lakini kuna watu ambao wana huduma ya uinjilisti, wito wake ndio hicho. Sasa Luka ile 22:31. So Luka 22, ni Luka 2:36. 2:36. 2:36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa Tarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Alikuwa kidumu, alikuwa ni nabii mke, lakini alikuwa sio nabii mke anayehubiri. Hakuwa nabii mke anayetoa unabii kule kwa watu. Alikuwa nabii mke anayedumu kwenye hekalu akiomba. Kwa hiyo maombi ni huduma. Japokuwa maombi unapoomba huonekani. Yuko bibi mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alisema kwamba siku moja Mungu akamuonesha, akamwambia, kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na kanisa kubwa sana, na hilo kanisa lilikuwa yule mhubiri alikuwa na tena miujiza, ishara na maajabu vinatendeka. Kwa hiyo mhubiri akajua kwamba ni kwa sababu ya maombi yake, lakini Mungu siku akamuonesha kwa njia ya ndoto, akamwambia, unamwona yule bibi pale, yule ndio anabeba huduma yako, yule ndiye anasababisha miujiza ifanye nini itokee. Japokuwa alikuwa ni bibi mzee ambao ukimwangalia kibinadamu hauwezi kuona kama jambo jema linaweza likatokea Samaria, lakini yeye ndiye alikuwa anabeba hilo. Kwa hiyo maombi yako ni ya muhimu sana. Ambapo tunasema hiyo ni supplication. Unafanya dua kwa ajili ya mchungaji, unafanya dua kwa ajili ya wahubiri, unafanya dua kwa ajili ya watu mbalimbali. Unadumu katika maombi na unaomba sio watu wakuone. Auombi ili sasa ushukuriwe na watu wewe mchungaji unaomba. Sasa hivi najua imefika mahali kuna watu wanataka wanaomba walipwe. Yaani unamlipa hela ndio aombe. Naona tumefika pabaya. Lakini wewe unadumu, unajua ni kwa Mungu. Na unavyoomba sio kwamba sasa mimi nisipoomba haitatendeka. Mungu atainua mwingine. Kwa hiyo Mungu akupa hiyo nafasi, akupe huduma, simama. Sasa hivi kanisa linakosa waombaji. Ndio maana Biblia inasema wako wapi wamama waombolezaji? Kwa nini wewe usimwambie Mungu nifanye kama Ana, nidumu hekaluni kwako? Na Ana alikuwa ametoka nyumbani kwake kahamia kanisani. Wakati mmoja nilikuwa kwenye nyumba ya maombi, nikakutana na washirika wa kanisa fulani wameenda kukesha siku 3, wako mlimani huko wanaombea ibada ya Jumapili. Wao unafikiria ile ibada ya Jumapili itakuwaje kama kuna watu ambao wanaenda kufunga na kuomba, sio kuomba wapate mke, sio kuomba wapate mume, sio kuomba waponywe, sio kuomba wapate magari, sio kuomba wapate visa. Wameenda kuomba Mungu aonekane Jumapili. Hilo ndio ombi lao. Na Mungu asema lolote mnaloliomba, mmepatana wawili na kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ataonekana. Kwa hiyo kama sasa hivi nyie wao kaamua sasa mimi hapa ni nani nisimame kwa ajili ya kanisa hapa. Akasema Habakuki, nitasimama kwenye zamu yangu. Ukasimama. Wasema kwamba muombaji, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala mchana. Enyi wenye kumkumbusha Mungu, simwache awe na kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara, kwa sababu mimi nitasimama mpaka Maranatha iwe imara. Nitasimama mpaka nione kwamba vijana hapa wanasimama. Nitasimama mpaka nione kwaya inasimama. Nitasimama mpaka nione praise team inasimama. Nitasimama mpaka nione watu wanaokolewa. Nitasimama kwa nafasi yangu, watu wananiona, wasinione, wananisifia, wasinisifie, nitakaa, nitafunga, nitaomba. Tunatafuta watu kama hao. Ndio Mungu anatafuta watu ambao wataniabudu katika roho na kweli. Maana maombi pia ni ibada, ni kuabudu mbele za Mungu. Nataka Mungu aweke wivu ndani mwako. Sasa nitasimama kwenye nafasi, hata kama wengine wasipoomba nitasimama, wengine wasipokaa nitasimama, nitaomba, nitakesha, nitasimama kwenye nafasi, na utaona, kwa sababu siku utakapofika mbinguni utapewa taji. Kuna watu watakaokuwa wameokoka kwa sababu ya maombi yako. Sasa chochote mtakachoomba Mungu anasikia. Kama tutapata waombaji, mwombaji mmoja tu anatosha hapa Maranatha kuweza kubadilisha, kuweza kugeuza mambo, kuweza kufanya mambo yanayo. Kanisa, Mungu naomba unisaidie, nifanye mimi niwe mwombaji, niweze kusimama. Usiombee mahitaji yako, unaomba kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio tunapozungumzia masuala ya maombi, kanisa sasa hivi halina watu waombaji, lina watu wanataka kuombewa, lina watu wanataka miujiza, lakini miujiza haitatendeka kama watu hawajadumu. Sasa wadumu katika kuomba, wakesha katika kuomba. Sisi tukisimama, wachawi wa mahali hapo watakimbia. Kama kila nyumba itakuwa na mtu mwombaji, kila saa 8 kuna watu wanaomba. Kama taa ya Bwana haizimiki, haleluya. Kama tunakesha tunaomba masaa yote, sio Ijumaa peke yake, sio kusubiri maombi ya mwisho wa mwezi, bali tunaomba.
Amina.
Hayo ndio kitu ambacho tunachokiona.
Kuomba. Inawezekana ukianza kuomba inawezekana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika ile Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Haleluya. Paulo aliombea kanisa la Filipi. Asa nashukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo siku zote, kila niombeapo ninyi, nikisema sala zangu kwa furaha kila siku, siku zote anaombea Wafilipi. Yesu alimwombea Paulo Petro. Mojawapo ya ombi ambayo Yesu aliomba, kama ulikuwa hujajua Yesu alikuwa anaombea nini. Moja ya maombi ambayo Yesu aliombea, alimwombea Petro. Aliombea imani ya Petro isitindike. Kwa hiyo Luka 22 mstari wa 31 na 32. Haleluya. Sasa akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi ili awapate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Kwa hiyo Yesu akamwombea Petro akipita kwenye majaribu asishindwe. Sasa watu wawezekana watu wanapita kwenye majaribu wanashindwa kwa sababu hujasimama kuwaombea. Watoto wanaokoka, mtu anaokoka leo unashangaa kesho kaacha wokovu kwa sababu hujamuombea. Kwa sababu shetani anataka awapepete. Majaribu yanachoma, majaribu dialisi, lakini anapoombewa ataweza kuvumilia.
Amina.
Danieli aliombea taifa lake. Katika Danieli 9 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nikamweleza Bwana Mungu wangu uso wangu ili kumtaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, e Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwa mpendao na kushika amri zake. Aliombea taifa lake, hajaombea mahitaji yake, taifa lake. Nehemia pia aliomba kwa ajili ya taifa lake. Nehemia 1:6. Tega sikio lako, macho yako yakafunguke, upate kusikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku. Sikia, aliomba mchana akaomba usiku kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Aliomba kwa ajili ya taifa. Tupate watu watakaoomba kwa ajili ya rais wa nchi. Kama tutamnyanyua rais, tunanyanyua wabunge, tunanyanyua mawaziri, tunanyanyua, tunaomba haki itendeke. Yaani kazi yako siku moja unaingia mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa. Ndio maana kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 10 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, wakaniomba, nitasikia, nitaponya nchi yao. Bwana ataponya nchi yetu na majanga yanayotokea. Kwa sababu unasikia kuna tishio la Ebola, unasikia kuna dengue. Wako wapi watu wa Mungu ambao wataambia Bwana tunaomba ponya nchi yetu na dengue? Dengue ikija, Ebola ikija, wewe na wewe hautakuwa mbali. Lakini kama utasimama, Bwana anaweza akazuia, Bwana anaweza akasikia, Bwana anaweza akasamehe. Wako wapi wa mama waombolezaji? Wako wapi wa bibi waombolezaji? Wako wapi wa baba waombolezaji? Nataka leo Mungu aweke ndani mwako kitu.
Amina.
Haitakusaidia kitu kusikilizia mahubiri haya kama hutachukua muda wa kupanga kutoka hapa kwamba nitaomba. Haleluya. Nataka ukitoka hapa sasa hivi, napomalizia, ukitoka hapa leo, badala ya kuongea mwenzako, anza kutembea ukiomba. Yaani unaanzia hapa sasa hivi. Na kama ulikuwa una muda wa kuomba, anza kujipangia muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Labda kama kuna swali hapo mpaka hapo nimefika. Kama una swali karibu. Usitake tu umalize niondoke. Kama una swali uliza. Karibu. Una haja kuangalia daftari. Una swali?